Trafiki wanajitahidi kwa kazi kubwa sana, yaani wanajitahidi na wapo tuseme, yaani wapo kama ndugu, kwa sababu ukikosea au nanili, kwanza wanaanza na kukuelekeza kwanza, kabla ya sheria haijafuata na kukuelekeza kwanza, bwana ni hivi na hivi na hivi, alafu ndio sheria inafuata.
Na baadhi ya changamoto katika magari yetu ni za kujirudia rudia, ila zoezi hili likiwa ni la mara kwa mara itatusaidia sisi kama sisi madereva, kwanza kuendesha chombo kikiwa salama.
Tukifuata, kila mmoja akifuata taratibu kama hizo, kila mmoja atajielewa kazi yake na atathamini kazi yake, na nani changamoto zingine za ajali na nini zitapungua.
Askari wote wa usalama barabarani, kile ambacho jamii kinategemea kutoka kwao, utendaji uliotukuka, nidhamu ya hali ya juu na kiwango cha juu cha customer care, kujali mteja, lugha iliyonyooka, na wawe kimbilio la watu badala watu kuwakimbilia. Ndio tunachotaka kuona. Tumesema rushwa ni kitu hakina simile. Tena kwenye ile mwongozo wa kijeshi ule kanuni zetu tunasema ni tukio ambalo halitakiwi kufumbiwa macho wala kuonewa huruma, na ndio maana sisi hata askari wetu walipofuta tu picha za magari ambayo tunaamini yalikuwa na mwendo kasi hatukuyaona kwenye picha, ilitosha kabisa kuchukuliwa hatua kali, ikiwemo kufukuzwa kazi.